Karibuni tena katika video zetu za Machuzi TV, mwendelezo wetu wa jifunze ufundi ili ujue. Usiache kulike na kucomment na kusubscribe ili upate video nyingi zaidi zinazofuata ili ujue jinsi zaidi ya kujifunza ufundi. Usiache kufuatilia video zetu na utapo like na kusubscribe, kila ninachokiingiza kitakufikia kwa haraka zaidi, na wewe utajua jinsi ya kutengeneza vitu na kujiingizia kipato ambacho cha halali zaidi. Karibuni tena katika mafunzo yetu, fuatilia zaidi na usiache kuuliza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Leo tumekuleteeni kadi yetu ambayo ndio hii tumeitengeneza, inatumia optocoupler. Hii inatumia optocoupler na testi kama ni mbovu au ni nzima, ambacho ndio hichi hapa, na natumia unaangalia zena diode kama ni ya volti 5, ya volti 3, ya volti 4, pointi ngapi. Hichi bwana kinafanya kazi hiyo, kinapima. Haya, tunaona jinsi ya kukitumia. Karibuni tena, tunaangalia jinsi ya kukitumia kifaa chetu ambacho hichi, nachukua zetu ambazo ndo hizi, tunazitia kwenye mguu hichi kitu bwana. Sasa tunazima volti na zetu ndio hizo hapo unaziona 12, tatu kuanza ambacho hii za diode hii hapa unapata kuiona, tunaitia tuanza kuipima zena diode hiyo hapo natuambia ni volti 5.4, volti 5.4,
Volti 5.4. Ndio hii tayari tumeweka kwenye optocoupler yetu. Hiyo nini design diode. Tumechomoa mrudi kwenye volti ya 12.
Tunapima optocoupler na kupima zena diode kupitia kifaa hichi. Optocoupler yetu ndio hii, tutakuipima ikoje, jinsi ya kuitumia kupitia optocoupler yetu. Optocoupler hii ni nzima, ikiwa mbovu hii taa haiwezi kuwaka, haiwezi kuwa kama hivi. Kama kupata na kuona, ndugu mtazamaji, haiwezi kuwa kama hivyo. Fuatilia video zetu zaidi, like na subscribe ili upate kuwa na mengi zaidi kwenye mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi na Ufundi Yale.